Mkoa, mimi sina mashaka na timu hii ya madiwani ambao wameingia 2025 2030, na ninaamini kabisa yale yaliyoachwa kwenye awamu iliyopita wao wataendeleza kuhakikisha kwamba majukumu yao binafsi, lakini pia na kuhakikisha kwamba kero mbalimbali za wananchi, lakini vile vile pia ukusanyaji wa mapato, kwa sababu chanzo kikuu cha mapato ndani ya halmashauri ya Namtumbo ni kilimo. Lakini sisi wote ni dhahiri tulikuwa tukikusanya 2 bilioni, lakini kwa mapato ya mwaka jana, nichukue fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya Namtumbo ndugu Magesa kwa kuhakikisha kwamba alipambana kukusanya mapato, lakini pia alifanya ubunifu wa kununua mbegu za wakulima, kwa sababu chanzo kikuu cha mapato ndani ya halmashauri hii ni kilimo. Akanunua mbegu na kugawia wakulima, na leo tumeona sasa hivi tumevuka mpaka lengo, tuko kwa takribani bilioni 4. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujipongeza, lakini hizi jitihada hazikufanywa na mkurugenzi tu, pia tuna madiwani hawa ambao walikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mkurugenzi wetu hakwami, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nina imani kubwa kabisa kwa hawa waheshimiwa madiwani. Niwaombe tu kule waliko, kila mtu kwa nafasi yake, kwa kushirikiana na wakuu wa idara, wahakikishe wanasikiliza kero na kutatua kero zile ambazo wanaona ziko chini ya uwezo wao, basi wanaweza kuzikatia rufaa na sisi ili tuweze kuzifanyia kazi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza manung'uniko kwa wananchi, na sisi kama tutapunguza manung'uniko kwa wananchi, basi tutamtengenezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuonekana kwamba kazi zake zinaenda, kwa sababu sisi hatutakuwa sehemu ya kumkwamisha. Lakini vile vile tuwajibike kwenye nafasi zetu, tuhakikishe pia tusifike huko kwa sababu leo tumeapa tukawa mabosi. Hapana, sisi ni viongozi bali sio mabosi. Sisi ni watumishi wa wananchi. Wananchi ndio wametupa dhamana hiyo, na leo tuko hapa kwa sababu ya hao. Kwa hiyo tusiweke kizuizi kwa wananchi kutufikia. Tutengeneze mazingira mazuri wananchi waweze kutufikia, tutengeneze mahusiano mazuri kati ya wananchi pamoja na serikali, ili basi kazi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ziweze kwenda vizuri. Kwa kumalizia tu, nipende kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tarehe 9 Disemba tutakuwa mashambani, na sisi ndani ya wilaya ya Namtumbo bila jitihada zetu kwenda mashambani, mkoa wetu pia hauwezi kuwa mkoa unaofahamika kama ghala la chakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuwezi kukuangusha, tutaendelea kushika kinara mkoa Ruvuma kuita ghala la chakula, kwa sababu nguvu tunazo, nia tunazo kwa kulima kilimo cha biashara, lakini vile vile kilimo cha chakula. Kwa hiyo nakuhakikishia wananamtumbo wote wamesema dhumuni lao, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshawatengenezea miundombinu mizuri ya kilimo, wao jukumu lao ni kuhakikisha kwamba watakuwa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba sisi tutakuwa mashambani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea na kilimo ili kuongeza pia kuongeza uzalishaji, lakini vile vile kuongeza ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo niseme tu kwamba wilaya iko salama na sisi wananamtumbo tuko wamoja, mahusiano ya serikali na chama tuko pamoja, na ndio maana leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unatuona tu na furaha na nyuso zenye bashasha.